Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai ungependa kuwa na rafiki anayezijua haja zako na rafiki ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Na sijui kama unajua ya kwamba kuna rafiki kama huyo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 21 kifungu cha 3 hadi cha 6. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda choboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Tunamuona Petro akiwaambia wenzake ya kwamba anaenda kuvua samaki, nao wanasema ya kwamba watakwenda pamoja naye. Na walipokuwa wakifanya hivyo, walikuwa na haja ya chakula. Wakati huo Bwana Yesu alikuwa amekufa na kufufuka, na kwa hivyo hawakuwa wakimuona akiwa pamoja nao kama vile walikuwa wamezoea kumuona akiwa kama mmoja wao. Yawezekana hata walikuwa wakidhani ya kwamba Yesu hawaoni na hajui haja zao. Katika kifungu cha 3 tumesoma na kusikia, basi wakaondoka wakapanda choboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Unaweza kufikiria vile walivyohisi. Wamekuwa wakijaribu kuvua usiku wote, lakini hawakupata kitu. Huku mili yao ikiwa imedhoofika, wanatazama na ufuoni wanamuona mwanamume. Huyu mwanamume anaongea nao kwa upendo na anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wao wanatazama na kuona mwanamume tu, hawajui ya kwamba huyo mwanamume ni Bwana Yesu. Na Bwana Yesu ananena nao kwa upendo na anawauliza kama wana kitoweo. Anajua haja zao, anajua ya kwamba wanahitaji chakula, na anajua ya kwamba walikwenda kuvua samaki ili wapate chakula. Anaendelea kunena nao na anawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Kumbuka walikuwa wakivua usiku wote na hawakuwa wamepata hata samaki mmoja. Lakini wakati Bwana Yesu anapowaambia pale watatupa jarife, wao wanatii, na wanapofanya hivyo wanapata samaki wengi sana. Tunaambiwa wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 24 kifungu cha kwanza na cha pili linasema, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Bahari ni ya Mungu, maji ni ya Mungu, na samaki ni wa Mungu. Na kwa hivyo Bwana Yesu ambaye ni Mungu Mwana akiamua kukupa samaki, atakupa. Samaki ni wake. Na tunamuona akiwapa wanafunzi wake samaki, na anawapa wengi.
Alijua kile walichokuwa wanahitaji. Walikuwa wanahitaji chakula. Na hata kabla ya kupika hao samaki ambao walikuwa wamewavua, Yesu alikuwa tayari amewatayarishia kifungua kinywa. Hapa katika Yohana mlango wa 21 kifungu cha 9 tunasoma na kusikia hivi: basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 12 na cha 13. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyedhubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Tunaona ya kwamba Bwana Yesu alijua kile walichohitaji. Walikuwa wanahitaji chakula, walikuwa wanahitaji kifungua kinywa, na Bwana Yesu alijua na aliwapa. Na kuna kitu kingine ambacho walikuwa wakihitaji. Walikuwa wanahitaji kumpenda. Sijui kama unajua ya kwamba unahitaji kumpenda Yesu. Yawezekana unasema ya kwamba unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji kuwaelimisha watoto wako, unahitaji hiki na kile. Lakini kile ambacho unahitaji hata kuliko vitu hivyo vyote ni kumpenda Bwana Yesu. Na ukiendelea kusoma, usome kifungu cha 15, utamsikia Bwana Yesu akimuuliza Simoni Petro, Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Bwana Yesu anajua ya kwamba Simoni anahitaji kumpenda. Na si Simoni tu, hata wanafunzi wote walikuwa wanahitaji kumpenda Bwana Yesu. Na wewe nawe unahitaji kumpenda Bwana Yesu. Na kuna kitu kingine ambacho unahitaji. Unahitaji kumtumikia. Bwana Yesu anaendelea na anamwambia Petro, lisha wanakondoo wangu. Hapo awali Bwana Yesu alikuwa amemuita Simoni na kumwambia ya kwamba atakuwa akiwavua watu. Alikuwa amepewa kazi ya kuwavua watu, yaani kuwahubiria wampokee Bwana Yesu, na wakishampokea Bwana Yesu awalishe. Sasa tunaona Bwana Yesu akimlisha Petro na anamwambia awalishe kondoo wake. Petro anastahili kumtumikia Bwana Yesu, anahitaji kumtumikia Bwana Yesu. Na wewe pia unahitaji kumtumikia Bwana Yesu. Bwana Yesu alijua walihitaji kumtumikia. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 18 na cha 19. Akasema, amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Yaani tunaona Bwana Yesu alijua ni kwa mauti gani Petro angemtukuza Mungu. Bwana Yesu anajua ya kwamba Petro alihitaji kumtukuza Mungu hata katika kifo. Na wewe mtoto wa Mungu kama Petro unahitaji kumtukuza Bwana Mungu hata katika kifo. Mungu alikuumba ili umtukuze. Bwana Yesu anayajua yote unayoyahitaji. Yeye ni mwenye hekima, yeye anajua mambo yote. Kunayo hadithi ya mtoto ambaye alitaka kumjaribu mtu ambaye alikuwa ni mwenye hekima sana. Katika kijiji kimoja palikuwapo na mtu ambaye alikuwa anajulikana kama mtu mwenye hekima sana. Alikuwa amewasaidia watu wengi na watu walikuwa wanamwamini sana na kumheshimu kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Katika kijiji hicho palikuwa pia na mtoto ambaye alikuwa ni mjanja. Mtoto akawa anajitazama na kuona ya kwamba yeye ni mwenye hekima hata kuliko huyo mtu ambaye watu wa kijiji walikuwa wakiamini ndiye aliyekuwa mwenye hekima sana. Mtoto akaamua ya kwamba atampa mtihani. Mtoto akaenda kwake akiwa amebeba mdudu mkononi. Akawa amemfunika kiasi kwamba huyo mtu angeweza kujua ni nini alichokuwa nacho mkononi. Akaenda na huku akiwa anatabasamu na hata anacheka, akamuuliza mtu huyo, huyu kiumbe ambaye ninamshika mkononi mwangu yu hai ama amekufa? Alipouliza hivyo, alikuwa ameweka kidole vizuri ili huyo mtu akisema ya kwamba huyo kiumbe yu hai amfinye na amuue. Na huyo mtu akisema ya kwamba huyo kiumbe amekufa, mtoto amwachilie na mdudu aruke juu. Mtoto katika moyo wake akawa anasema, nimemnasa leo, nimemnasa, hataweza kupita mtihani. Huyo mtu mwenye hekima akamtazama mtoto na akamwambia, huyo kiumbe unayemshika mkononi mwako ili awe hai au afe inategemea huo mkono wako. Mtoto kusikia hivyo akashangaa, akaona ni kweli. Nawe yawezekana kama mtoto huyo unamtazama Bwana Yesu na kudhani ya kwamba pengine kuna mambo ambayo hajui, pengine kuna haja zako ambazo hazijui. Ukweli ni kwamba Bwana Yesu ni mwenye hekima na anayajua yote. Anajua haja zako zote. Na si kujua tu, ana uwezo wa kukusaidia na anapenda kukusaidia. Anajua unahitaji chakula, anajua unahitaji mavazi, anajua chochote unachokihitaji ukiwa hapa duniani. Na tena anajua ya kwamba unahitaji kumpenda, unahitaji kumtumikia, na anajua unahitaji kumtukuza hata katika kifo. Muamini Bwana Yesu, mtegemee yeye, enenda kwa imani na hakika atakusaidia. Ukimwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, utafanyika mtoto wa Mungu, na ukiendelea kuwa mwaminifu utakuwa rafiki wa Yesu. Yesu atakuwa rafiki yako, rafiki anayezijua haja zako zote, na rafiki ambaye anakupenda na anakupa haja zako. Muamini Bwana Yesu, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.
Liabudiwe,